Kuna vitu nataka nikutafakarishe kuhusiana na Esau. Imagine mtu ambaye haweki akiba. Nataka nikutafakarishe vitu. Cha kwanza, Esau alikuwa anawinda kila siku lakini hana akiba. Naomba utafakari hili jambo. Anawinda kila siku. Ina maana akipata swala anamla wote. Imagine. Ndio wale watu ambao hela anaweza akaishi kwa 100,000 kwa mwezi, lakini siku ikifika amepata 500,000 na yenyewe inaisha pia. Kwa sababu siamini kama Esau kila siku alikuwa anarudi na mnyama mmoja. Kuna siku pengine alikuwa anarudi na wanyama wawili, au siku nyingine alikuwa anarudi na mnyama mkubwa zaidi. Lakini na yeye pia alikuwa anamaliza, either apate swala au apate mnyama mwingine mkubwa, amempata nyumbu au amempata nyati. Esau lazima ahakikishe amemaliza. Ndio wale kuna watu ambao akibarikiwa tu milioni 1, milioni 2, umuone mpaka ishe ndo amerudi Esau. Maana haijalishi, inawezekana Mungu leo amekubariki zaidi ya mwaka jana. Kipato chako pengine ni mara mbili zaidi ya mwaka jana, lakini mfumo wa Esau haukuruhusu kuweka akiba ya namna yoyote. Cha kushangaza, Yakobo ambaye hatoki asubuhi kwenda kuwinda, alikuwa ana wanyama wako pale nyumbani. Kwa hiyo issue sio kwamba unatoka kwenda kuwinda, issue unatunza nini. Yakobo ambaye alikuwa anaonekana hatoki jasho, lakini yeye alikuwa na kitu cha kumpa baba yake. Esau anayetoka jasho hana kitu cha kumpa baba yake. Esau. Usipovunja huo mfumo, utatoka kwa babu, utaingia kwa baba na mama, utahamishiwa kwa watoto. Kitu kingine nataka ukitafakari pale kwenye kuweka akiba. Esau alitegemea nguvu zake zaidi na hakuwa na mfumo wa namna yoyote ile. Alitegemea nguvu zake. Alitegemea tu nguvu zake. Yaani yeye alikuwa anaamini kwamba baraka zake zimebebwa katika nguvu zake. Kwa akitaka kubarikiwa lazima atumie nguvu zake. Amke asubuhi aende kuwinda. Ndio Biblia imesema wazi kwamba mbio hawashindi wale wenye kasi, na vita hawashindi wale wenye nguvu. Wanashinda wanaojua mfumo. Wanaoshinda ni wanaojua mfumo. Kwa wanaojua mfumo ndio ambao wanaweza wakajua, aha, hiki ndicho tunachotakiwa kukufanya. Kingine nataka nikutafakarishe ni kwamba hivi imagine Esau kila siku anawinda, akuwekeza kwenye mahusiano. Yaani kila siku anawinda peke yake. Siku imefika kuna emergency, ameshindwa hata kuita marafiki zake wamsaidie ili mnyama apatikane kwa haraka. Akaenda kuwinda tu mwenyewe. Mpaka amerudi amepishana na baraka zake. Mwambie jirani yako pale, pigana na mfumo wa Esau.